Aya, uende.
Uende. Lazima.
Unanibeba kwa nguvu na yeye. Ah.
Sasa si pole.
Ah.
Anadeka huyu.
Na mimi nitakubeba vile vile. Hey. Wewe ingia uone.
Makaratasi kabisa.
Sawa, ndio naingia.
Wewe Prichi Kidana Zuu, hebu njoni huku. Njoni.
Wanangu, nimewaiteni hapa, kuna jambo nataka niwaambie, na wapendeni sana wanangu. Naomba mnilee, mnichunge, na wategemea, hasa kutegemea mimi ni mlemavu wa macho.
Sawa baba, sisi tupo tayari kukuchunga, tutakulea vizuri mzee wetu kutokana na matatizo uliokuwa nayo. Sisi baba yetu tunakusikiliza wewe, lolote utakalosema sisi tutafanya, kwa sababu wewe ndio mzee wetu, pamoja na dada zangu na ndugu yetu Tengeza, kwa sababu hayupo, ni mtu wa kuzurura zurura, mara kenda huku, mara leo karudi kalala, wakati mwingine tunashindwa hata kumuelewa. Akirudi na sisi tutamfikishia tu ujumbe. Kwa hiyo kwa hilo baba, ondoa shaka, sisi tupo tayari pamoja na dada zangu, tutashughulikia hilo swala. Ondoa hofu.
Baba samahani, lakini nitakachokuuliza, haya macho ulifanyaga nini mpaka umekuwa hivi?
Nilipata mwanangu ugonjwa wa macho, mamako akiwa na mimba yako tumboni. Nikahangaika sana hospitalini, nikalazwa, nikatoka, bado nikawa naumwa. Bahati mbaya nikapata huu ulemavu wa macho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sioni wala sifanyi chochote. Na wakati mama yako alikuwa na mimba yako, naye bahati mbaya akapata kifafa cha uzazi akafariki, akakuacha wewe mwanangu. Mwanangu, nimewaiteni hapa hasa ukizingatia baba yenu mimi nimekuwa na ulemavu wa macho, siendi sehemu yoyote mbali, naishia ndani tu. Kwa hiyo mwanangu Sempa, na kukabidhi miradi yangu yote usimamie wewe.
Sawa baba, mimi kwa hilo nikuondolee shaka, kwa kuwa umenichagua mimi mkubwa na nina elimu. Mimi nakuahidi nitazichunga hizo mali na ndugu zangu pia nitawatizama kwa vizuri kabisa, wala haina shida baba.
Baba, mbona unakosea? Kwa nini hiyo miradi usingempa huyu nusu na mimi nusu nikaisimamia ili niendeshe maisha yangu? Miradi yote unampa asimamie huyu. Eh? Mimi niwe mtu wa kukaa nyumbani?
Hapana mwanangu, na wewe mradi wa Kigamboni ukikamilika na kukabidhi mwanangu.
Mradi wa Kigamboni utakamilika lini? Eh? Kama hujakamilika ina maana mimi niwe mtu wa kukaa nyumbani au mimi sio mwanao?
Hapana, ndio mwanangu.
Mimi si mwanao au kwa sababu mwanao mtoto wa nje ya ndoa?
Hapana
Laiti mama yangu ingekuwepo singefanya hayo. Eh? Kama elimu wewe na mama ndio mnaamua kunikosesha mimi elimu. Laje kusema mimi kawe na elimu kubwa unaniacha mimi. Mimi niwe mtu wa kukaa nyumbani.
mwanangu, wewe tunabishana na mimi. Nimesema hivi, mradi wa Kigamboni ukikamilika na nitakukabidhi na wewe. Mali hazisimamiwi na watu wawili.
Hilo ni kosa baba.
Tengeza, mbona unakuwa kiburi namna hiyo? Huyu si mzee wako? Kwani unabishana bishana naye? Maamuzi katoa, yeye ndio baba.
Heshimu maamuzi yake.
Naomba nyamaza.
Lakini wewe unashindwa hata kumuelewa. Wewe jeuri sana wewe.
Naomba nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Naomba unyamaze. Laiti baba kama angeamua maamuzi hayo, yeye kunimilikisha mimi na wewe kusubiria mradi wa Kigamboni, nadhani ingekuuma kama inavyoniuma mimi. Sasa mimi nakwambia mzee wangu, naomba muendelee.
Mwanangu, nyote nawapendeni. Mimi kukwambia mradi wa Kigamboni ukikamilika na ukabidhi, mimi sio mjinga, mimi ndio baba yako, naona mbali. Na miradi haisimamiwi na watu wawili.
Endeleeni.
Yaani baba umezaa, lakini mtoto huyu ni mtoto matatizo. Huyu kuna shida. Mbishi akusikii wala nini.
Na huyu asikii kweli, kwa sababu tunabishana hata na mimi.
Baba wewe nenda kapumzike bana. Nenda kapumzike sasa.
Shughuli zako.
Naona kuhusiana na mali hizi. Mimi kuhusu mali baba nitasimamia, hakuna shida nayo.
Tengeza ana uroho wa mali kweli kweli, muangalia na uwa karibu naye.
Baba, mimi ni kuahidi tu, mimi nipo makini kwa hilo, kwa sababu hata ule mzozo wa siku ile jinsi anavyoonyesha ana roho ya mali, na yule yupo tayari kuua mtu kwa sababu ya mali. Maana anatolea sana macho mali, alafu haelewi kama sisi baba moja, ingawa yeye ni mtoto wa nje, lakini sisi hatuangalii, sisi tunamhesabu kama ndugu yetu, lakini mwenzetu anatubadilika, haswa hii gari anaitolea sana macho. Anatolea sana hii macho. Mimi namwambia hizi mali inatuhusu sisi ndugu, kuna dada zetu, eh? Kuna yani ina maana kwamba hivi vitu asivitole macho. Mimi naua sipendi kwa kusema kweli.
Yani huo wote ni uroho tu mwanangu huo. Kwa sababu anakosa nini? Kila kitu kipo. Anakosa nini hapa?
Basi mimi naona labda umpe ile mradi wa nani wa mkaa.
Ule mradi wa mkaa eh? Ngoja basi akija jioni mimi nitamkabidhi ule mradi wa mkaa. Maana lakini hawezi ukafika mbali kwa sababu ana uroho wa pesa, wa mali, maona wakati biashara zenyewe haziwezi.
Sasa hii hicho kitu anakuwa anaona kama vile tunamuonea. Lakini sawa, sisi tunajua tunafanyaje.
Haya mwanangu, wewe kuwa tu makini naye.
Oya wanangu. Ndio tuna muda mrefu tumekaa kaa kijinga jinga mimi naona hapa.
Da, hilo nalo kweli. Muda mrefu.
Eh?
Kosa uko unafikiria nini?
Alafu kuna mshikaji mmoja hivi akishua yani. Yaani wana maisha ya pesa kwao chafu, wana makampuni. Eh? Wakati sisi tunajua pesa tunazipataje, wenyewe wanamiliki mihela kibao mwanangu. Alafu bwana mdogo nishamshawishi kwenye kundi letu kaingia tayari.
Usiniambie.
Sasa nishakudanganya.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapo? Pointi yako nzuri sana.
Pointi yangu kubwa, utatu wetu sisi hapa tulipo. Bidi ya kitu ya akili iwe ya mtu huyu. Inabidi sisi tumshawishi kiwezekana akaue familia yake yote. Sisi tunataka tupate hati miliki ya mali zote.
Sikiza nikwambie sasa. Huyo dogo unamzungumzia si huyo anakaa kati hapo?
Ni huyo huyo.
Sasa wewe umeenda mbali sana brother.
Unamaanisha nini yani umeenda mbali?
Issue ni nini? Yule dogo janja bado mshamba. Afu town kaingia siku mbili tatu hizi hizi tu.
Ni
Game inayochezeka hapo tunaingia naye kwa njia ya mademu. Hauna niambiaje brother?
Oh, hao mademu wako wenyewe wana kifua, maana issue sio kitoto na ile.
Niamini basi mimi na shombo.
Nasema show zako na wewe mwanangu za kitoto.
Au mademu pisikali. Ndio kumshawishi mtu sio masiara kwa chombo kweli.
Mimi mwenyewe mzuri nitatembeaje na mademu wabaya?
Kwa hiyo utakuwa umekuzidi uzuri basi bila shaka. Hilo ndo wazo zuri.
Ndo umeongea.
Ndio tatu.
Sema doa.
Haipingwi wala nini?
Yaani leo nina furaha sana mimi kwa nini?
Tuokota hela nini?
Au mwenzako umepata demu. Eh?
Mimi na shida ya demu bwana. Yaani yule bwana mdogo akasema leo anakuja dogo janja.
Dogo jana.
Kwa hiyo pale mwanangu.
Ah, dogo wa jana.
Bali ndio hiyo. Ndio wote anaingizana. Sasa ndio kupiga. Sasa mimi ndio.
Wewe
Joto linaangusha bwana.
hamna mwanangu kinga.
Ndio maisha ya kizungu ndio tunatakiwa mtu mjanja kama hivi.
Azi.
Karibu sana.
Sana.
Huyu ndio Mr. Tengeza.
Oho. Kumbe ndo huyu dogo janja tulikuwa tunamzungumzia juzi hapa. Si juzi.
Wewe wacha dharau. Nani dogo? Mbona unaleta dharau rafiki yangu? Au kwa sababu msela kwa sana?
Hapana, msigombane. Msigombane. Unajua masuala ya kiuni ndio yalivyo. Ndio ukishasikia wahuni, wahuni, mambo yote bidi upokee. Hapa sasa kitu nini? Watengeza nini bwana? Mzoee, huyu mimi nishamzoea.
Poa Mr. Daga. Twende kwenye pointi za msingi.
Alafu huyu ni mmoja miongoni katika madili yetu makubwa ambayo tulikuwa tukizungumzia, madili makubwa ya pesa, madili ya nini. Huyu ni mmoja mwanafamilia ya imara yetu au kwenye zoni yetu sasa hivi.
Karibu kwenye grupu.
Asante asante. Tutakuwa pamoja Mr. Ama tuko pamoja.
Ila Mr. Tengeza, ili swala la kuzungumzia sasa hivi itakuwa ina roho ngumu mno.
Ngumu.
Bwana Tengeza, tunafanya haya mazuri yote leo tunafanya haya kwa sababu yako wewe, sio kupambania wewe.
Yeah. Una maana gani?
Vizuri. Tunamaanisha kwamba tunataka zile mali za mzee wako tuzigeuze ziwe mali zako. Unalionaje?
Unahitaji wewe kwa na roho ngumu, jambo zito. Nataka uue familia yako.
Iteketeze familia yangu?
Ndio maana yake.
Mali na familia zinaenda na wapi na wapi?
Ukichelewa atakuua.
Sikilizeni niwaambieni. Tatizo huyu mtoto mliomleta hapa roho ndogo, hana roho.
Wewe, heshima ni kitu cha bure. Mimi sio dogo, jua kila wakati nakwambia.
Jamani, sitaki mgombane hebu.
Wewe Mr. Daga.
Sisi ni kitu kimoja.
Sawa, ni kitu kimoja. Mbona analeta dharau huyu?
Nimeshamzoea, nimekwambia mimi nishamzoea, mzoee. Hebu naomba ufikirie hilo jambo.
Poa, nitalifanyia kazi. Niacha niende.
Lakini kichwani.
Okay.
Utakupata vitu.
Sempa.
Namba.
Huyu ndugu yako Tengeza ana wiki sijamuona hapa nyumbani, wala sijamsikia sauti yake. Anazungukia wapi?
Baba bwana, hilo swali hilo ni za mimi yani ni gumu sana. Kwa sababu mwanao sasa hivi kama unavyomjua, sasa hivi anajiona yeye mkubwa, umeona, anajiongoza mwenyewe, hata kukusikiliza kwenyewe inakuwa shida. Sasa mimi kuelewa yuko wapi, itakuwa shida sana. Sijui labda dada zangu hao wanaweza kuwa wanafahamu, wana taarifa na yule mtu. Sasa ungejaribu kuwauliza, wanaweza wakakueleza. Eti mnajua kuhusu nani kaka yenu si yuko wapi?
Mimi kwa kweli, yani taarifa zake sina kabisa. Kama mimi binafsi nina siku ya tatu Sijamuona. Hata kuingia bafuni kuoga, yani sijamuona. Sasa sielewi atakuwa yuko wapi.
Na wewe na
Mimi kaka ndio kabisa sijui. Sina taarifa naye kabisa.
Sasa bwana mzee hatufahamu maana ile jukumu tunakuachia wewe.
Sasa akipatikana, hebu jaribu kukaa na ndugu yako, mjenge tabia nzuri kama ya kwako wewe. Hasa ukiniangusha, jaribu kukaa na ndugu yako bwana, nani mueleweshe, sababu sasa hivi amekuwa ni mtu wa ajabu ajabu.
Sasa.
Ah, sawa vipi?
Shikamoo kaka.
Marhaba, marhaba. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Mbele dada zangu, chakula tayari?
Hatujapika bado.
Kaka, sasa hivi unauza chakula saa 5.
Nani yuko wapi kidada?
Kidada hayupo.
Hayupo.
Kidada atakuwa amelala labda saa hizi. Anachojuaga ule uchovu uchovu na michezo mingi.
Poa, fresh.
Huyu nani?
Ah, naomba nikaa nani basi nikajaribu kuongea naye.
Ah, kwani huyu aliyeniamkia hapa ni Tengeza au nani? Sababu hata sauti imenitoka.
Ndio yeye baba.
Ni yeye huyu huyu?
Ndio.
Mabange haya tena sauti zinabadilika.
Ah, naomba basi nikajaribu kuongea naye.
Kaka huyo.
Nataka uwe familia yako.
Hapana! Hapana!
Ndugu yangu, una tatizo gani? Sasa mimi nipo nje hapo nakuja nasikia hapana hapana hapana. Kuna kitu gani kilikuwa au nini kinakusibu kwenye kichwa chako?
Sina tatizo, ni mawazo yangu. Kwa hiyo zimekustua ni kelele.
Wewe utakuwa kuna tatizo. Naomba uniambie.
Kwa hiyo zimekustua hizo kelele kwamba hapana hapana.
Kwa sababu sio kawaida yako. Lazima nijue ndugu yangu una matatizo gani. Mimi siwezi kuacha wewe ukafa au ukaumia, lazima mimi nijue.
Hayo ni mawazo yangu tu. Yamenisababisha nipige kelele. Sio na wasiwasi. Kwani kila mwanadamu anahitajika aishi kwa amani. Kwa hiyo ni amani yangu nipiga kelele. Sikustua wala nini. Hata mimi pia nahitaji nipendeze katika maisha. Ni hayo tu ndugu yangu.
Maanisha nini? Kupendeza nini?
Sawa.
Mimi kweli niliondoka, ila sio lengo langu. Sawa, ila nimeamua nirudi tuendelee na kazi zetu.
Umerudi tuendelee na kazi zetu.
Yeah.
Pesa ziko wapi?
Na lengo la kutukimbia sisi kukuasi wala kwako ilikuwa ni nini?
Sijua tena ndugu zangu, pesa zile lazima zinakuwa na kishawishi. Lakini mimi naamini kwa sababu tupo wote.
Waziri. Sisi sio watoto wadogo. Tunauliza pesa ziko wapi? Sio tu. Chochote mwenjeo. Pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi?
Hapana, mimi sio mjanja. Na ndio maana
Pesa ziko wapi? Mtu ambaye ziko wapi? No. Yes. Tutakuua. Pesa kwa wapi?
Ngoja nasema.
Sema haraka.
Nasema.
Hatuna pesa watu.
Ngoja nasema.
Mwambie pesa ziko wapi?
Nasema.
Sema haraka haraka haraka. Mwambie bwana. Mzigo. Waziri.
Pesa nimetumia.
Tumia.
Ila
Yaani unatumia hela kirahisi rahisi tu.
Ulishakutoa mafirigisi, haya ukatolea makongoro mautumba wa firigisi haya toa nje haya. Toa tumba. Sema.
Nasema
Sema. Haya, mzigo umepeleka wapi?
nasema.
Sema,